'Cause we're differently abled, differently.
Welcome back. The early years of taking care of Jeff were filled with uncertainty and challenges. However, with time, Jeff's parents have ensured they have a way of meeting his needs. Let's hear from his mother.
Jeff was diagnosed with cerebral palsy shortly after birth. This is a lifelong condition affecting movement, muscle tone, and posture.
Jeff nilimzaa on 2011 September after kukaa for 6 months, 6 years kutoka niolewe bila mtoto. Alafu nikampata na condition ya cerebral palsy. Though kwa mimba yake nilikuwa na challenge kidogo ya kuumwa na mgongo, but vile nienda kumzaa walisema daktari vile nilienda Mbagathi, daktari walisema amechoka kulia, akapata cerebral palsy from birth.
This was the beginning of a new life for the family.
Sikuelewa CP ni nini, juu hata sikuwahi jua kama kuna kitu kama hiyo, sikuwahi ona mtoto kama huyo. Vile nilimzaa tulikaa for a whole month Kenyatta. Sasa tukadischargiwa from Mbagathi tukaenda Kenyatta na hakulia. Vile mtoto analianga hata akichunwa, hakuwahi lia mwezi mzima. Sasa vile tulienda Kenyatta, alizaliwa date 13, date 12 ya next month ndio alilia. Sasa kutoka hapo tukapewa kliniki Kenyatta, ile tulikuwa tunaenda. Wakati ilifika 6 months na hakai chini, daktari akasema anafaa afanyiwe therapy. Sasa kutoka hapo akaanza kufanyiwa therapy, hakai, but kwa hizo file zake walikuwa wameandika CP juu wao wali notice, but mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa nafikiria tu ni therapy kidogo, mtoto anafanyiwa therapy kidogo, alafu sasa anakuwa sawa. Familia hata wao walishtuka tu kama mimi, wanashindwa ni nini, but with the time juu wao wanajua Mungu, wanangoja tu. Unangoja tu mtoto siku moja, ukiomba na ukifanya therapy, siku moja tu atatembea.
Therapy is expensive and they have had to make adjustments.
Na sasa nimekuwa nikimpeleka hizo therapy Kenyatta, tulikuwa nalipa 350 ikaongezwa. Sasa wakati ilifika 800, 850, sasa mimi nikashindwa. Sasa nimekuwa nikimpeleka za NGO zenye hawalipi. Sasa nazo ziko mbali. Sasa challenge ni transport. Kwa kawaida ukipeleka mtoto therapy, daktari anakuambia, sasa anakuelezea, na akikuelezea atakwambia hii therapy itachukua muda mpaka attain hivi. Sasa vile wewe unaenda ukimpeleka na unaona wengine, na unaona wengine wako worse, na mnaongea na wazazi wengine, in fact hata counseling na kujua mengi kuhusu mtoto au vile anaendelea ni kuona hao wengine. Ukiona mtu anakueleza mtoto wangu nilianza hii mwaka na ana change, automatically unaweka kwa mind wangu anaweza kuwa amechange au akue adelay akae kwa hiyo muda. Sasa unapata mengi kutoka kwa wenzako hata bila counseling.
Jeff goes to school. However, he fully depends on his mother.
Jeff anaenda shule, alikuwa ameenda, alijoin 2017 ndo alijoin shule, akaenda miaka 2, nikagojeka, akaacha miaka 2, akaenda ingine 2, dada yake akagojeka akapata brain tumor, akaacha ingine 2 tena, juu unajua condition ya tumor, brain tumor iko very costly. So huyo mtoto anataka care, anataka kliniki mara mingi, pesa ndizo hizo. Jeff na yeye shule kwenda, transport, charge ni mingi. Kupeleka mtoto kama huyu shule, transport, hata mwenye anakubebea anataka mtu ako na roho ngumu. Mtoto wa CP anakuanga na shida ya kumeza. Ile sijui kama ni koo inakuanga dogo ama ni nini au ni hiyo condition inasababisha. Nilikuwa nasiaga na vijiko, kukula mimi ndo namlisha. Kila kitu ni mimi namfanyia.
Sasa kazi ya yeye chenye anajifanyia ni kutoka kama hapo kwenda pale kuchokora TV, anafinya finya, hiyo anaweza, lakini kwa magoti. Lakini hizi vitu zingine zote mimi ndio namfanyianga.
Mama Jeff says they have other challenges.
Jeff anatumia diapers, kila siku anatumia kama diaper 5. Kama niko na diaper anatumia 5. Lakini kama sina, namfunga mavitu, namfunga mashuka kubwa. Juu unajua yeye diaper moja hata haimtoshangi, hii nini extra large. Anafungwa, namfunga lakini nafungia huku mwisho kabisa. Kama sina namfunganga hizi vitambaa kubwa kubwa. Kama akienda shule na nini nampakia diaper 2 na namvalisha moja, anaenda akikuja anakaa hivyo. Sasa ndio tu save ya kesho shule. Alafu sasa hiyo matibabu ya hospitali ya kutengenezwa miguu asimame, juu daktari alisema ako na ability ya kusimama. Kwa hivyo saa hii ako ni muyang, kabla mfupa haijakomaa kabisa, ndio nang'ang'ana kila siku tu namwambianga nikipata pesa na kupeleka Kijabe, juu Kijabe ndiko najua cure, ndio wanatengenezanga watoto kama hawa. Anatengeneza, kuna vile anafanyiwa operation, sijui mshipa inakatwa pale chini inakuwa ina relax. Sasa walijaribu kunielezea hivyo. Sasa fare kutoka hapa mpaka Kijabe ni 4,000 ukibebwa na Uber. Sasa ndio natafuta.
She also faces stigma, something that most caregivers do face.
Kwa community, especially the surrounding, the immediate surrounding yenye niko, ni mbaya kabisa. Kwa sababu majirani kama wenye tunakaa na wao wengi, kama mmoja out of 10, mmoja au wawili ndio utaona wana wako nini, wako karibu na wewe. Lakini hao wengine, hata kuna mwenye mtoto hawezi chezea nje. Kuna mwenye wengine wanasema watoto wasichezee around karibu na sisi, mtoto asikue kama Jeff. Sasa unaona? Lakini kama unajua Mungu, hata huoni kama hiyo ni kitu. Huoni hiyo kama hiyo ni kitu kabisa. Tena nilikuja jua hii maisha, kama umeitikia mtoto wako ako na challenge na unajua kila kitu kizuri ama kibaya lazima kisemwe. Sasa unajua kibaya kitasemwa zaidi, unakaa ngumu. Hata akisema sio mimi naambiwa, anatoka nje. Kama leo ameshinda hapa nje, akisikia wimbo wanamuona tu, mtu anapita tu hawezi msalimia. Kila mtu, hakuna mtu anamsalimia, but sisi tunakaanga tu kisisi.
Given the scarcity of resources that there is, she is grateful for the help she has received so far.
Toka ni register, nimepewa tu cuffs za kunyoosha miguu once, na kuna wakati walinipea bursary ya 20,000, but it was 2019 ndio walinipea bursary ya Jeff ya 20,000. Na nilishukuru Mungu kwa sababu kwa shule yetu kwa miaka yote hakuna mtu ashaipewa, ni mimi tu, hata sijui nilipewa aje, hata wao walishindwa. Amefanya nigonjeke mgongo juu nilikuwa naenda therapy kila wiki, therapy ya mgongo. Nilikaa miaka 2 hiyo yenye nilikuwa nawaambia nilikuwa mgonjwa kama haendi church. Sasa kanisa wakanitafutia wheelchair. Sasa sikosangi kwenda kanisa juu niko na wheelchair. Naye shule kuna rafiki aliona tu niko na shida, akanisaidia na wheelchair, nikapeleka shule. Sasa ndio anasoma naye.
But amidst the challenges, there are moments of joy.
Kitambo alikuwa anakunywa dawa za conversions, alikuwa na converse. But ile vile mimi unajua kabla hujaitikia hata unaachanga dawa hata kama sio wewe unakunywa. Sasa mimi nilimpea dawa, nikampea dawa kila siku. Wakati aliacha kuconverse, niliona ameacha, though hakuwa ameacha. Na dawa ni bei ghali. Nikaamua tu nikuwe daktari, nikaachia hapo. Kitambo hakuwa anaweza kuongea, hata kuniita. Siku hizi ananiita mom, anaita baba. Tena mimi ni mwalimu wake. Mtoto kama huyu, nataka hata kama wewe sio talkative, anakufanyanga tu uongee kwa sababu hata wewe unataka a change. Tena niko na watoto wawili nyuma yake, Wambui na Jerry, wanashindaga wakimuongelesha, wakimfunza kama kuna box ingine ya ABCD mpaka Z.
Hiyo hata ukimwambia aguze J for J, ukimuuliza randomly hizo numbers anakuonyesha. Mtu anajua ako na mtoto kama huyo, ujue hiyo ni condition na uitikie. Usipoitikia, mimi nilikuja jua usipoitikia unakuwa na stress, unakufa, unaacha huyo mtoto na shida mingi kuliko yenye ako nayo saa hii.